Rawa al-Bukhari an Ibn Mas'ud qal, Bukhari anapokea kutoka Ibn Mas'ud, dakhaltu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'ak faqultu ya Rasulullah innaka tu'ak wa'kan shadida. Ibn Mas'ud anasema, Imam Bukhari anaandika, Ibn Mas'ud anasema nimeingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadamu tunamzungumzia Ibn Mas'ud, wa shay'u bi shay'in yudhkar, na kitu kwa kingine kitajwe. Kuna ka audio kametembea, nimekasikia jana, eti mmoja anasema eti Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzika sahaba wake aitwa Abdullah ibn Mas'ud. Bwana Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anakunywa pombe, anazini, lakini kilichomsababisha aingie peponi asamehewe kwenye Rajab alikuwa anasema mara 1000 astaghfirullah, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim dhil jalali wal ikram, sijui anasema min jamii dhunubi wal atham. Alikuwa anasema maneno mara 1000 kwenye Rajab, Allah akamsamehe zina zake na pombe zake. Abdullah bin Mas'ud ndio alikuwa anakunywa pombe na anazini. Hadithi inazangazwa hiyo, watu waona haya wallahi, watu wanafikia daraja ya kusema uongo mpaka na sahaba wa Mtume mwema Ibn Mas'ud ambaye hajui pombe wala zina, ambaye kamzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye kafa baada ya Mtume, anazingishiwa mambo kama haya ili tu watu wapitishe uongo wao. Watu waona haya. Hiyo ndio nasema kama baadhi ya watu ishawafikia. Kwa hiyo isizagazwe, itokomezwe na ivutwe haraka haraka. Na mtu akiituma mpe nasaha.